Ya Mungu ni mengi, na sio mwanzo wa mahubiri, bali ni tafakari ya Barack Obama mwaka wa 2006 katika ziara yake nchini Kenya, wakati huo akiwa seneta wa jimbo la Illinois kule Marekani. Matamshi yake
Message that many Kenyans seem to be sending was one of dissatisfaction with the pace of reform and real frustration with continued tolerance of corruption at high levels.
yakajibiwa vikali na yule mmoja Alfred Mutua, wakati huo akiwa msemaji wa serikali.
Senator Obama made extremely disturbing statements on issues which it is very clear he was poorly informed.
Mwaka wa 2013, matamshi ya aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Kenya Johnny Carson kuhusu suala la kesi za ICC na uchaguzi wa Kenya wa mwaka wa 2013 liliangaziwa pakubwa.
Choices have consequences. We live in an interconnected world, and people should be thoughtful about the impact that their choices have.
The choice of who will lead Kenya is up to the Kenyan people. The United States does not endorse any candidate for office.
Baada ya muungano wa Jubilee ukiongozwa na Uhuru Kenyatta na mwenzake William Ruto waliokuwa washukiwa katika mahakama ya ICC kushinda uchaguzi wa mwaka 2013, ilibidi diplomasia ijengwe upya. Tangia wakati huo uhusiano wa Kenya na Marekani uliimarika pakubwa hadi Rais Uhuru Kenyatta kualikwa kwenye ikulu ya White House mwaka uliopita, ambapo walikutana na Rais wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle. Ujio wa Obama unaendelea kuimarisha uhusiano huo. Barack Obama anazuru nchi ya Kenya wakati huu kama rais wa Marekani. Kenya inatarajia kunufaika pakubwa kutokana na ziara yake. Mwanzo kabisa, mchango wa kuimarisha usalama nchini.
My hope is that we can deliver a message that the U.S. is a strong partner, not just for Kenya, but for sub-Saharan Africa generally, build on the progress that's been made around issues of health and education, focus on counterterrorism issues that are important in East Africa because of Al-Shabaab.
Kongamano la ujasiriamali atakalohudhuria Obama hapa Nairobi liliasisiwa na Obama mwenyewe kati ya mwaka wa 2009 na 2010 na linatarajiwa kuongeza soko la Kenya hapa Afrika na ughaibuni kama njia ya kuimarisha mapato ya nchi, ikizingatiwa kwamba Kenya ndilo taifa la kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kuliandaa. Mazungumzo baina ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Barack Obama yanatarajiwa kutafuta ufadhili wa kifedha kwa baadhi ya miradi nchini, ikiwemo ile ya ujenzi wa reli ya kisasa na uchimbaji wa madini pamoja na mafuta nchini. Miradi mingine muhimu ambayo Wamarekani wameonyesha nia ya kushiriki ni ile ya ujenzi wa mfumo wa usafiri jijini Nairobi, ujenzi wa mfumo wa bandari ya Lamu yani LAPSSET, na uzalishaji kawi kwa upepo na kwa joto ardhi. Ziara ya Obama pia inatarajiwa kuipiga jeki sekta ya utalii. Aidha, ujio wa wawekezaji na wajumbe wa kongamano la GES mwaka 2015 ni manufaa makubwa kwa sekta za hoteli na uchukuzi, miongoni mwa nyingine zinazotegemea wageni kama vile mawasiliano. Wakenya wanatumaini kuona wao kama wenyeji watapona kutokana na ziara hii ya Rais Obama. Chris Oyier, QTV.